Tunaoishi leo, ulimwengu tunaoishi leo uko under control, unamilikiwa. Dunia hii tunaoikaa inamilikiwa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 4 mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii. Hebu sema Mungu wa dunia hii. Hii dunia tunayoiona leo na mambo yake yote ambayo yanaendelea, kuna Mungu wake, ila sio Mungu wako wewe wala sio Mungu wangu mimi. Tuliookoka hatumo miongoni mwa wale ambao wanaitwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaye Mungu wetu ambaye ndiye source ya nguvu zetu, hekima yetu, maarifa yetu, utajiri wetu na kila kitu. Lakini tu nataka nikuonyeshe kwamba dunia hii haiko empty, haijiendeshi tu yenyewe. Yuko Mungu anaitwa Mungu wa dunia hii. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5, anafunua jambo jingine hapa. Ule mstari nianze wa 19, mstari wa 19, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu. Naomba useme hayo maneno, sema tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu. Yohana anataka kwanza, kabla hajazungumza anayotaka kuyazungumza, kwanza anatupa uthibitisho kwamba sisi tu wa Mungu. Ingawa tunakaa duniani, ingawa yuko Mungu wa dunia hii, lakini sisi tu wa Mungu. Anasema hivi, anasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Dunia yote pia hukaa katika yule mwovu, lakini sisi tu wa Mungu. Na kama sisi tu wa Mungu, ina maana mali zetu ni za Mungu, ina maana watoto wetu ni wa Mungu, ina maana hata muda wetu ni wa Mungu, ina maana hata kuvaa kwetu ni kwa Mungu, ina maana hata kula kwetu ni kwa Mungu. Maana yake kama sisi ni wa Mungu, maana yake tunamtegemea Mungu kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtegemea Mungu, lala yetu ni Mungu, amka yetu ni Mungu. Tunamtegemea Mungu kuanzia Januari ni ya Mungu mpaka Disemba ni ya Mungu. Kwa hiyo sisi kwa maana nyingine ni mali ya Mungu. Hebu mtu mmoja nisikie akisema amen. Hebu sema mimi ni mali ya Mungu. Sema ukiwa umefumba macho, sema mimi ni mali ya Mungu. Mtume Paulo hakuishia tu hapo kusema ni mali ya Mungu. Mtume Paulo akafika mbali kabisa akasema, mtu asinitaabishe, kwa maana mwilini mwangu nimezibeba chapa zake Kristo, sio rohoni,